Uongee kulingana na katiba ya mbinguni, how we can overcome COVID-19, locust na flood. Kulingana na wewe, utusaidie how we are going to overcome.
Katiba ya mbinguni huongoza so many things. Na pia kuna kitu ningependa kusema ya kwamba mtu akivunja sheria kuna consequences ya kufunza sheria, kuna majuto ya kuvunja sheria.
Kuna majuto.
Sasa kwa sababu katiba ya mbinguni hatukuifuata kulingana vile ilivyo, kuna mambo imetokezea, na one of them ni COVID-19, na sio hiyo peke yake, magonjwa imekunja mengi sana.
Very true.
Hebu ngoje nikusomee kitu kulingana na katiba ya mbinguni inasema hivi. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all the nation of the earth. Tukifuata zile sheria tutainuliwa na Mungu. That hiyo ndio mpango wa Mungu, tukimrejea Mungu. Alafu anasema hivi, hebu sikiza vile ili kutoka mahali pale tuweze kajibu hiyo swali. Anasema hivi, but it shall come to pass if you do not obey the voice of the Lord your God, ikiwa utakosa kutii, to observe carefully, kutenda all his commandments and his statutes which I command you today, that all these curses will come upon you and overtake you. Hii laana zote zitakuja na zitawa overtake. Maana yake
Zitakuja na zitawashida.
that's exactly what is happening today. Sasa kujibu hiyo swali ni hivi ya kwamba sasa hivi ikiwa mwanadamu Kenya mzima tunaweza kumrejea Mungu and then kutoka mahali pale tumulilie huyo Mungu kulingana vile anasema, tukimulilia anaweza kuponya nchi yetu. Lakini kwa sababu tulivunja zile sheria, a good example, watu wakati ule waliambiwa usikate miti. And kuna one of the ministers alikuwa Wangari Maathai, akasema hivi ya kwamba if you destroy nature, nature will destroy you.
Oh, very true.
Na sasa tulikata miti wakati ule vingine kivingine, mpaka sasa ozone layer ikawa sasa imeharibika. Sasa imetendeka, mvua inanyesha kupindukia.
Kuna kuwa na mafuriko.
Na hiyo ni consequences ya zile tulifanya, kwa sababu tuliharibu. Na vivyo kulivyo sasa hivi, tuliharibu tukatoka katika mpangilio wa Mungu. Then tunataka kufanya kile tunataka kufanya. Out of that, haya magonjwa inakuja. Let me say this, na sitabiri doom. Even after COVID-19, ikiwa Yesu atakawia, kuna zingine zitakuja. Kulikuwa na Ebola ambayo ilikuwa ni kali zaidi.
Ikaisha.
Na saa hii ni COVID-19 imekuja. Na sio hiyo, kuna zingine zinakuja. Lakini ngoja nikwambie, the remedy of this, mwanadamu angemrejea Mungu. Then kutoka pale, zile ndio hizi laana asitawakujia. Na mahali pale tuko sasa hivi, ni sisi, our consequences ndio tunaingia ndani yake, kwa sababu tulifanya. Na kwa sababu tulifanya, then mfano mzuri, mtu a good example, kijana ameambiwa na hii katiba ya mbinguni kama vile tunavyosema, usitoke kwenda kulala na wasichana na vijana ovyo ovyo. Katika hiyo amepata mboli. Then from there ako mahali pale, ametubu dhambi zake, atasamehewa. Lakini consequences zitakuwepo.
Na utasamehewa, yes.
Sitasamehewa ndio. Ehe. Lakini yale ulipanda utafuna. Sasa hivi ni Mungu atusaidie ili tuweze kujua vile tunaweza kupiga hii njanga ya corona. Na serikali imeweka mikakati mizuri sana. I wish zote tuweze kufuata vile tunaambiwa, nawa mikono mara nyingi, sanitize yourself, faa ile mask unapoingia kwa watu, zile ziko. Lakini watu wengi tunaona ni kama kupuuza tu, lakini
Tunaona kama ni penalty tunapewa.
kitu kama kile. Out of that inakuja kugundua kwamba inaweza kuspread zaidi. Kile ningewasihi wa Kenya ni ya kwamba situfanye kulingana vile tumeelezewa, a very simple thing, ili isianze kufanya nini, kuspread. Na katika hiyo tunapo weka ile mikakati tumeambiwa na serikali, pia tumrejee Mungu, tutubu dhambi zetu, tusione kama ni tumejua kuliko Mungu, kwa Sababu ukivunja sheria, ukipatikana, ile sheria ndio itakuadhibu. Na hiyo sheria kuadhibiwa ni kama vile sasa tuko saa hizi. Ngoja niseme hivi ya kwamba sasa kwa sababu mwanadamu alikeuka Mungu, what happened ni ya kwamba saa hizi hata ma diseases ama magonjwa inakuwa manufactured in the laboratories. Hizo ndizo ESs tunasikia zinakuwa manufactured.
Here see, nasema iliundiwa katika maabara.
Ehe. Exactly, kwa yale maabara na zimesambazwa all over.
Aha. Aha.
Lakini unajua namna gani hii yote ina set the stage ya the last days.
Aha.
Sasa ni kumaanisha hivi ya kwamba saa hizi mahali tupo, kwa kila ambaye anasikiza, we are at the brink of the coming of Jesus.
Of Jesus.
Na katika mahali pale ni kila mtu ajijue. Kwa sababu gani? Kuna new world order saa hii inatayarishwa kupitia this COVID-19.
Yes.
Na sio hiyo peke yake, before ifike wakati ule, wale wamefuata sheria za mbinguni, mateso ikiingia hapa duniani, tutakuwa tumeondoka, tumewaacha wale walikataa, walijiona ni wenye hekima sana, wataki kufuatilia maagizo ya mbinguni. Sasa out of that ndio kutakuwa shinda. Sasa niseme hivi ya kwamba kila, kama vile nilisema, kila mbalozi anafuatishwa sheria za kwao na analipiwa. I pray zote tuweze kujua sisi ama turudi mahali tulipotokea, kupotoka, and then tumrejee Mungu, alafu atusikilie huruma, hata ingawa tunalipa consequences za kivitu vingine sisikuje, alafu sisi tuharibu zaidi, because exactly that is what's happening. Na ndio nimesema hivi ya kwamba, na nimesema I'm not a prophet of doom, ni ya kwamba hata hii COVID-19 ikiisha, kuna ingine itakuja, kwa sababu mwanadamu amejiudia sheria zake, anataka kufuata vile anataka. A good example, sheria hizi zinasema hivi ya kwamba mwanamke aliumbiwa mwanamume,
Mwanaume mmoja, si mwanaume tu, mwanaume mmoja.
kwa mwanamke. Sasa kutoka mahali pale tumeunda sheria zingine ya kwamba mwanamke kwa mwanamke ati wanasema wanaoana, mwanaume kwa mwanaume anasema anaoana. Hiyo kabisa ni kufunja, hiyo ni kumaanisha that's how now dunia imeharibika kiwango kile, na imefika mahali the same constitution inasema hivi ya kwamba kurudi kwa Yesu kutakuwa kama vile wakati wa Sodom na Gomora ulikuwa. Wakati ule ilikuwa ushoga ulikuwa mwingi sana, na wakati ule madhambi ilikuwa mengi sana, na kama vile ulikuwa wakati wa Nuhu dhambi zikawa nyingi sana, hivyo ndivyo itakuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Hapo ndipo tuko sasa hivi. Now, ili tunapopigana na hii janga ya corona, tuseme hivi ya kwamba kila mtu arejee yule aliyemuumba na uweke your right well. Kile kitu unishangaza mara nyingi ni ya kwamba mtu akikufa, everybody, hata wale wanatoaga mabawa wakienda kwa mazishi, wakati ule wamenyenyekeshwa kama kitu kingine. Wakati ule wanataka hata mhubiri aseme mazuri ya yule tunazika. Kwa sababu gani?
Sasa
Yeye ametoka hii dunia, ameenda dunia ingine. Prepare for you where you will go after your death, kwa sababu hakuna mtu who is permanent here on earth.
Aaron anauliza sasa, uliza mtumishi sasa, mtumishi wa Mungu, tutafanyaje saizi? Atwende makanisani, twende tukasali, tusamehewe kama alivyosema. Tunaweza fanyaje ili Mungu atusamehe? Swali lingine nayo ilikuwa imeulizwa, nataka tujibu hili. Alikuwa ameuliza sasa, umeongea mambo ya New World Order na bado saizi tunatubu na mambo yanaendelea kukuja. Unakuta kama mtu alikuwa ametubu kivyake ama ameokoka ametubu kivyake, lakini unakuta wakati COVID imekuja ametupa kazi, unaona ako hopeless, saizi ako desperate. Utamwambia namna gani?
Yule mtu kile nitamwambia ni hivi ya kwamba kulingana na katiba ya mbinguni inasema hivi ya kwamba sitakuacha na sitakuachilia kamwe. Au ni kwa wale ambao wanafuata hiyo katiba ya mbinguni. Na siku ile ingine ilikuwa hapa studio, kuna kitu nilisema hivi ya kwamba kuna avenue ile Mungu amekuwa akitumia njia ya kukulisha, na hiyo njia ilikuwa ni kazi ile unafanya. Na sosi ya wale ambao wanasoma constitution ni Mungu mwenyewe. Ikiwa ule mlango utafungika, huyo Mungu aliyekuumba na alisema atakuachilia, atafungua mlango mwingine kwa sababu yeye hajakufa.
Kile kilivyo ni ya kwamba tuweke tumaini letu kwa Mungu. Kujibu hiyo swali lingine, si lazima usamehewe ukienda kanisani. Ukiwa pale nyumbani unaweza kuomba ili ombi ukiwa peke yako, useme ya kwamba Yesu, ingia ndani yangu, nimekumbuka, nimejua mimi ni mwenye dhambi, nilisaliwa na dhambi, nisamee dhambi zangu, na kutoka siku ya leo nitakufua yako. Ukiomba hilo ombi na useme amen, na uambie mtu mimi nimeokoka, hivyo ndivyo wokovu uingia, na si lazima uwe pale kanisani ili uombe hilo ombi.
Asante. Kang'ethe nayo nauliza, Kang'ethe alikuwa ameuliza, Pastor, I think, nitafute. Pastor, I think some of us we don't know how to pray. That's why we just talk anything to God. Hata wakati kaa huu tuna janga la corona, we can't pray Mungu atuondolee kwa sababu tunaomba hatujui, hata ni kama hatujui kuomba. Mwambia pastor the point that we should consider when we are praying to the Almighty, Almighty God so that we can manage to fight this disease.
Sasa hapa,
Na hapo I concur with him.
yes.
Watu wengi hawajui namna ya kuomba. Hiyo I'm very sure. Unakuta ukienda mbele ya Mungu unaomba, lakini bado unafikiria akili zako ziko kwa ng'ombe, kazi, nitafungua kazi saa ngapi, nilifutwa kazi, mtoto wangu atasoma nini. Wewe unaomba lakini maneno yanatoka ndio, lakini your brain is so far. Tunafaa tufanye namna gani?
Sasa kile kilivyo ni hivi ya kwamba kuna two questions in one. Kuna mtu anaomba lakini afuati sheria za mbinguni. Anataka kuomba lakini afuati sheria za mbinguni.
Kuna sheria za mbinguni.
Sheria ni Biblia.
Okay.
Aya, kuna mtu mwingine anaomba kulinga akiwa ako katika sheria za mbinguni. In other words, alirejea Mungu. Kwa sababu nilisema ya kwamba wote tulitenda dhambi na out of that ndiposa tulipotoka kutoka kwa Mungu. Sasa huyo mtu ambaye anataka kuomba akiwa ndani ya Mungu, huyo kuna maagizo yale yapo. Na sasa mahali pale ndio tunasema hivi ya kwamba mtu akimrejea Mungu, anahitaji atafute wale wanaweza kumwelimisha kulingana na katiba ya mbinguni, hasa upande wa maombi. Na si ati ya kwamba wako. A good example, katiba ya Kenya today, kuna wale wana interpret. Saa hii mkiambiwa msome, na tumeambiwa mara nyingi soma katiba, kuna wakati utasoma na uelewi kitu, lakini kuna watu wanaitwa mawakili, wakisoma wanakuelezea. Vivyo hivyo katika katiba ya mbinguni kuna mawakili waliekewa, na wale tuliekewa wako katika Waefeso 4 kuanzia mstari wa 9 na 10 na 11. Unasema hivi ya kwamba na Yesu akachagua wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Wale ni kama lawyers wa kuinterpret katiba ya mbinguni, kwa sababu zile ofisi Mungu alisiweka kwa sababu gani? Aliona mwanadamu ataelewa kulingana constitution ya mbinguni. Nasema hivi, ikiwa wewe umemrejea Mungu na unataka kujua kuomba, tafuta mchungaji, la sio wote, ambaye atakufunza jinsi ya vile utakavyoomba.
Okay.
A good example, mimi nimefunza watu Deliverance Church Nanyuki jinsi ya kuomba, na mtu akiingia kuomba apigi kichaka, kwa sababu hiyo ndio my calling. Na ikiwa tukifungua, yeyote angependa kujua kuomba, atufuate Deliverance Church Nanyuki, na tutakufunza exactly vile utaweza kujua kuomba.
Asante. Tukimalizia juu naona muda wetu nao umesonga kusonga. Kuna jamaa anaitwa Wang'ombe akiwa Bemwak Towers. Ambia pastor atuambie kuhusu mwambie aseme kuna plagues zingine sita zinakuja na already zimeanza kufika. Wang'ombe najua Kenya, Wang'ombe ako kwa laini. Wang'ombe mko laini moja na yeye akiwa Bemwak.
Sasa sio hiyo peke yake, plague zile ziko ni nyingi zitakuja, lakini ngoja nikwambie hivi, wacha niwaambie stage ile tuko nayo ndani yake. I concur with Wang'ombe. Kuna mambo mengi, plague zitakuja zingine nyingi, na sasa mahali tuko ni ya kwamba ni matayarisho ili Yesu Kristo aweze kuja kunyakua kanisa. Na yale matayarisho ni kuweka order, system siwekwe vizuri, na zile system ni kuhakikisha ya kwamba all our identities tukiwa hapa duniani zimekuwa connected na what we call computers na kila kitu, ili wakati mpinga Kristo atakapoingia Atafuatilia mwanadamu vizuri mahali yuko, na sio hiyo peke yake.
Asante.
Saa hizi ikiwa tutakuwa tukijua kitu kama kile, tujue ya kwamba Yesu atakujia kanisa, then zile plagues zingine zitakuja hata baada ya Yesu kuchukua kanisa. Kwa hivyo ni vizuri tumrejee Mungu na tukae tukiwa wazuri. Na ngoja niseme kitu ya kumalizia ya kwamba kuna watu ambao ni Wakristo wameaibisha kanisa, na wanaibisha na njia hii ya kwamba Yesu akasema sio wote waniitao Mungu Mungu watarithi ufalme wa Mungu.
Asante. How?
Ni wale wanaita Mungu Mungu na wanafuata sheria zangu. Unakuta kugundua wengine wanasema nimeokoka. Ukimfuata yule mtu pale ofisini, yeye ndiyo mtu wa corruption number one. Akiingia kule kwingine anachukua mke wa mwingine, anachukua mwanaume wa mambo mengi sana. Na tukiingia pamoja wanasema tumeokoka.
Asante.
Wale wanatuaibisha na wanaibisha kanisa. Let everybody akae katika sheria za mbinguni.
Asante. Kuna mtu anauliza, mimi na swali langu ni naweza pata wapi kitabu ya katiba ya mbinguni wapi, ama anasoma kutoka wapi?
Sasa
Mbona hujasema jina? Hebu niangalie maana alikuwa maana alikuwa kama niona maana nitapata jina yake. Anauliza atapata wapi?
nao mimi naitwa Reverend Dr. Eustace Nyaga, Deliverance Church Nanyuki.
Anaitwa, okay, anaitwa, nimepata jina yake.
Okay.
Anaitwa Gitahi.
Okay. Katiba ya mbinguni iko katika bookstores nyingi, na hiyo ni ile tunaita Bible. Bible hiyo ndio katiba ya mbinguni.
Simple, usipitishe hapo. Emmanuel Gari amesema ambia huyo pastor abarikiwe, ako sawa, amenena mambo ya muhimu sana. Asante sana. 0792862856. Na ni kile turakirikiria, naona sasa hizi tumebakisha dakika 6 tu peke yake. Maybe you can give us your final word tukimalizia. Unaona maswali ni mengi, tumeweza tu kuuliza baadhi yazo because hata ukiona unaona ni mingi kabisa, naona zingine zinaendelea kukuja saa hizi.
My final word ile nataka kusema ni hivi ya kwamba saa hizi mwanadamu akimrejea Mungu, alafu tufuate maagizo ya Mungu, Mungu vile amepangia mwanadamu, hata zile plagues zikinja, wale ni wake, atawaepusha na zile plagues. Kwa sababu gani? Sisi ni mabalozi. Kama vile nitoa mfano, balozi wa Marekani yule ako hapa Kenya, hata kuwe na kiangazi na jaa kali namna gani Kenya, yeye atakuwa affected kwa sababu anatunzwa na serikali ya kwao. Vivyo hivyo tukimrejea Mungu na tufuate katiba ya mbinguni, Mungu atatuepusha zile janga na mambo yote inakuja.
Tuepukisha.
Why? Kwa sababu tunamtumania. Trust in the Lord, that's what the Bible says, and lean not to your own understanding. Hiyo iko katika katiba ya mbinguni. Trust the Lord and lean not on your own understanding, and in all your ways acknowledge him, and he will bring your path to come to pass. Hivyo ndivyo ningamalizia nikisema.
Sawa sawa, asante sana, tumeshukuru. Mungu akubariki na uendelee na akuzidishie na uendelee kupa watu hili neno. Asante sana. Mitambo ni ya 97.1 FM.